Karibu katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa majina yangu mimi naitwa Praxeda Melkiori, ni mkulima, lakini pia hapa tumewaletea teknolojia mbalimbali kama mnavyoona hapa. Ukiona huyu ni teknolojia ya mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone. Hii teknolojia hii inamsaidia mkulima, cha kwanza inamrahisishia kulima, kwa maana hii ukiangalia hizi dripu zina vitundu, maji yanaenda moja kwa moja sehemu ambayo mche ulipo tu. Kwa maana nyingine utaokoa, utatumia maji kidogo na utaweza kumwagilia. Kitu cha pili ambacho nilichonacho teknolojia ni teknolojia ya kutumia kitalu nyumba. Hii kitalu nyumba au greenhouse. Ukiangalia huu ni mfano wa greenhouse, na katika hii greenhouse unaweza ukazalisha mazao mbalimbali ya bustani kama ilivyo sweet melon au hizi pilipili hoho za rangi ama nyanya. Hii ni miche yake. Kwa hiyo unaweza ukazalishia kwenye hii greenhouse. Ni greenhouse unaweza ukajenga ndogo, lakini ikakupa mazao mengi na mazao yanatoka yakiwa katika hali ya ubora zaidi. Pia kwa kutumia greenhouse unaepuka matumizi mengi ya madawa, tunaita madawa au viuatilifu. Kwa hiyo ndani ya greenhouse unaweza ukazalisha ukaitumia teknolojia hii na ukazalisha kwa ubora zaidi. Lakini pia tuna hili zao la pilipili hoho za rangi. Mimi kampuni yangu inaitwa Migeto Agribusiness Company. Kampuni hii tunazalisha hoho za rangi, lakini pia tunanunua kwa wakulima. Kwa hiyo ukizalisha, nashauri uzalishe kwa kutumia greenhouse, lakini pia ukiweza wasiliana na mimi hapa au ufika katika halmashauri ya wilaya Kilosa utanipata, utaweza kujua namna ya kuzalisha hizi pilipili hoho za rangi ambazo zina bei kubwa sokoni. Mfano sasa hivi kilo moja inauzwa shilingi 5,000 hadi shilingi 6,000. Kwa hiyo unaweza ukazizalisha kwa kutumia greenhouse na zina faida nyingi kwa walaji. Kwanza zina vitamini C kwa wingi, lakini pia ni nzuri sana, zina kiwango kikubwa cha sukari ukilinganisha na hoho za kijani.
Kwa majina naitwa Beatrice Harold Mwendi. Mimi ni mfugaji wa nyuki kutoka kijiji cha Magugu. Kama mnavyoona bidhaa zangu jinsi nilivyoandaa. Mimi nauza asali, pia na uandaaji wa kuandaa shamba kwa ajili ya kutundika mizinga. Tunaelimisha watu ambao walioandaa mashamba yao kwa ajili ya kutundika mizinga. Tunauza nta ni shilingi 15,000 kilo. Pia tunatengeneza mafuta ya kutokana na mazao ya nyuki kama mnavyoyaona haya. Pia tunasindika tangawizi kutumia asali kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa kifua.
Mimi kwa jina naitwa John Damiani Mzolwa kutoka wilaya ya Kilosa, kijiji cha Vidunda. Karibuni sana kwenye Nane Nane. Tumekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane. Mimi ni mfugaji wa samaki, yaani ni mjasiriamali. Kwa hiyo karibuni tujifunze jinsi ya ufugaji wa samaki. Kama mnavyoona mbele hapo, hivi ndio vyakula vya samaki. Kuna unga wa dagaa na kuna protini ya wanyama na kuna unga wa soya, maharage una protini ya mimea pamoja na alizeti na mihogo na pumba ya mahindi pamoja na mafuta. Kwa hiyo tunafanya mchanganyiko huo. Tukitoka hapo tunatengeneza kitu kinachoitwa tambi. Ukishapata hizo tambi unazianika, zinakuwa special kwa ulishaji wa samaki. Samaki utamlisha kutwa mara mbili. Baada ya miezi 5 utakuta samaki ameshakuwa mkubwa, yuko tayari kwa kumla. Kwa hiyo tunaendelea kushauri watu pale nyumbani, kuna zile hatua tano zilizokuwa zimebaki. Chimba bwawa lako pale. Ukisha chimba pale bwawa lako, utakuwa umeepukana na ile ya kwenda kununua samaki sokoni. Kwa hiyo utakuwa unasema hebu mama, vua hapo samaki angalau wawili upate mambo ya lishe. Ukiangalia hapo mbele unaona hivi vyakula vya samaki ni kile chakula kinachoonekana pale nyumbani. Kwa hiyo utakuwa umeepukana na gharama ile ya vyakula vile vya kwenda kununua madukani.
Naitwa Jamila Masudi, mimi ni msindikaji wa karanga. Karanga yangu mimi ni karanga asilia, yaani hii tunaita peanut butter asilia. Karanga yangu mimi nitaanza kwanza, nitaichukua karanga, nina mashine ya kuivunjia karanga. Nitaivunja karanga, itatoka hivi. Tunaivunja karanga ili kupunguza maganda, itatoka karanga vipande. Ikishatoka vipande, Nitaiosha hii karanga. Nikishaiosha ili kuiondoa michanga, mchanga utakuwa chini, tutatoa karanga ya juu, tutaianika. Tukishaianika inakauka. Ikishakauka tunaingiza kwenye kuoka. Tumetengeneza majiko, chini tunaweka moto, juu tunaweka moto, karanga tunaweka katikati. Karanga yetu itaingia pale, itaiva taratibu. Tutaweka moto chini na juu mdogo. Tukishaoka karanga itatoka hivi, karanga ikiwa imekauka vizuri. Tunaoka karanga ili tunapoisaga karanga isitoe mafuta mengi. Changamoto inakuja, wenzetu wanafanya peanut ambayo inatoa mafuta mengi, sababu karanga inakuwa mbichi. Karanga ikishakauka hivi haiwezi kutoa mafuta mengi. Tukishaoka karanga tutaitoa. Tukishaitoa tutachambua maganda. Kama umeona karanga yetu haina ganda hata moja. Kwa maana hiyo hii peanut tunayoisaga hauwezi kukuta ganda la karanga. Tukishamaliza hapo tutaingiza mashineni. Nina mashine kubwa, tutaisaga hapo. Tukishaisaga hii karanga itatoka rojo ya hivi, itatoka hivi ambayo ni kimiminika. Ikishatoka hivi siongezi kitu chochote. Nitachukua vifungashio, nitaweka kwenye vifungashio. Karanga yetu hii ina matumizi mbalimbali, hasa kwa mtoto kwenye uji. Ina faida sana kwa mtoto kwenye uji. Kwanza inatia njaa. Atakapokunywa ule uji mtoto atasikia njaa, ataenda. Kwa wale watoto ambao wana changamoto ya kula, hii itawasaidia. Tunatumia katika mboga zote. Tunapaka katika mkate kwa sababu hii ni kama jamu ya karanga. Tunaita jamu ya karanga. Unapaka kwenye mkate kama unavyopaka Blue Band. Karanga yetu hii ina package tatu. Tunayo hii ndogo tunaiuza kwa shilingi 1000. Tunayo nusu kilo tunaiuza kwa shilingi 5,000. Tunayo kilo moja tunaiuza kwa shilingi 10,000. Tunayo kilo 3 tunaiuza kwa shilingi 30,000. Karibuni Nane Nane. Hamtaondoka tu na hii peanut tu utakapokuja kununua. Nitakupa elimu juu ya usindikaji wa hii karanga. Nitakufundisha namna gani unaweza ukasindika hii karanga ili usipate ile changamoto ya kusema hii karanga mbona inaganda ikikaa. Hii karanga nimeiweka hapa toka tarehe 1 nilivyoiweka hapa kwa ajili ya maonyesho. Leo ni tarehe 5. Ingekuwa karanga ambayo ya kuchuja mafuta, ingekuwa ishachuja juu mafuta, chini ikawa karanga afu ikiwa imeganda. Hii paka itakaa hapa mpaka siku ya mwisho. Nitaitoa karanga ikiwa hivi. Karibuni sana mjifunze. Karibuni, tuko hapa Nane Nane katika viwanja vya Nane Nane mkoa wa Morogoro, katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Mimi nipo Kilosa Manzese, opposite na hospitali ya wilaya. Karibuni sana mjifunze.
Kwa majina naitwa Degama Asmani Mohamedi, natokea wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, kata ya Tindiga, kijiji cha Marui. Mimi ni mkulima wa mazao kama unavyoona hapa, mkulima wa ndizi, maboga, nyanya chungu, bamia pamoja na nazi. Tunaamua kulima hivi vitu kama hivi ambavyo vinamtoa mkulima sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinakwenda kwenye masoko na masoko yanatakiwa ambayo ujitangaze. Sasa kujitangaza kwetu sisi ndio kama hivi, tumekuja hapa tumepata fursa ya kujitangaza. Unalima maboga, maboga hayo unayalima, jambo la kwanza unapata chakula. Jambo la pili utakamua mbegu zake zile, utazikaba mbegu zake na kuzikamua na kuzitoa kwenda kuzipeleka kwenye mafuta, mashudu yake utauza kwenye maduka ambayo watu wanatengeneza vitu wa mifugo, wanyama na kila kitu. Kwa hiyo tumeamua kufanya vitu kama hivi kwa sababu tunaona wakulima wengi sana bado tuko chini sana, ambaye hatujui fursa iko wapi, lakini tunapata fursa hii ya kuja hapa tunajitangaza kimasoko, ambayo tunaonekana kila aina ya sehemu na kujipangilia kuona mkulima anatakiwa alime na awe na nguvu ya kulima, kwa sababu sehemu za kuuzia zipo na zinaonekana, lakini huwezi ukazipata sehemu za kuuzia kama usipokuwa kujitangaza kama hivi. Kwa hiyo naona mimi wakulima wengi sana tuko chini na tunadharau kilimo. Kilimo ni tija, kilimo kinainua, kilimo kinakujenga wewe ambaye usiwe na ukokoro wa maisha na kujiweka katika usawa. Kwa hiyo mimi ninachoomba wakulima wote wanatakiwa walime kwa moyo mmoja, kwa sababu soko lipo na watu wanahitaji hivi vitu na vinahitajika kwa nguvu sana sasa hivi.